Wakati wote pambano hili litaanza, kipenga cha mwamuzi Emmanuel Mwandembwa kitaanza au kitapulizwa kuashiria kuanza kwa pambano hili.
Sawa sawa.
Babu mchezaji wa zamani huyu, hili liweze kuanza. Naam, pambano linaanza uwanja wa Namfua. Ligi inarejea rasmi baada ya miaka 15. Singida United 0, Yanga 0. Nalazimika kuutoa nje mpira ule Kevin Yondani. Sekunde hizi zikiwa zimekwenda, jaribu kugongeana ule mpira sasa Yanga. Ajibu. Ajibu. Ibrahim Ajibu na mpira ule, gonga kule mpira juu unatoka nje. Chirwa yule anataka kumchungulia mlinda lango Manyika Peter Junior. Chirwa
Sawa sawa.
Papi Shishimbi. Ajibu anakataliwa. Unawekwa mrefu kule kuelekea katika lango la timu ya Yanga, analazimika kutoka Rose Stanley. Alikuwa akizengea zengea pale ndani Usengimana, lakini amewahi. Ajibu amerudi nyuma kusaidia ulinzi. Ndivyo inatakiwa, kama mna mpira mnarudi nyuma bila shaka. Mtakuwa mbele kwake Chirwa. Anatokea, cheza vizuri Manyika. Sasa goli halina mtu. Mwashiuya. Mwashiuya anajaribu kupiga ule mpira. Namna gani Mwashiuya? Moja ya vitu ambavyo havileti radha sana kwa Singida United. Fanya shambulizi sasa. Deus Kaseke. Deus Kaseke anajaribu anarudisha mpira ule. Ingefikiriwa kama angepiga hivi, lakini akaamua kurudisha mpira. Moja ya vitu ambavyo Singida wanaviangalia na bila shaka haviwapi raha. Athiri haya nahodha weka kule mbele sasa. Namtafuta sasa Deus Kaseke. Kaseke anajaribu kuingia katika eneo la hatari. Deus Kaseke namna gani ananyaka mpira ule. Deus Kaseke ni wa kuchungwa na Yanga. Safu ya ulinzi lazima imchunge. Papi Shishimbi. Cheza sasa, Ajibu anaondoka. Ajibu anaondoka kwake Mwashiuya. Mwashiuya kwenye edge ya penalty box pale. Mwamuzi anasema madhambi yametendeka na mpira upigwe kuelekea lango la timu ya Singida United. Ilikuwa ni kidogo tu aingie ndani ya eneo la 18. Godfrey Mwashiuya. Na aliyecheza madhambi alikuwa nyuma yake Michael Rusheshangoga. Anaweka mkakati, atauvusha kwenye ukuta na ukibaki umelenga lango, anaamua kwenda kucheza pale. Weka mpira ule, toa maridadi kabisa Salum Kipaga. Mpira ulishapita kwenye ukuta ule wa Singida United.
Kipaga kafanya vizuri sana, manake angemwachia Gadiel Michael hapa angepiga cross.
Ajibu anaokota ule mpira sasa kama kijiko kinavyookota. Ajibu na hey. Ajibu anajua. Anapenya Kigi Makasi. Kigi Makasi. Kwa kasi Kigi Makasi. Kigi Makasi anaamua kuweka mpira wa juu juu sasa. Usengimana anaweka kifuani lakini anashindwa kudhibiti mpira ule na unaokolewa. Kenny ale anang'ang'ana na Buswita. Shafiki Matapo. Weka wa juu juu. Gonga Gadiel Michael. Bado. Weka mpira ule bado. Ilikuwa hatari katika lango la timu ya Yanga. Aliokoa na Mwashuya akawa anaangalia katika nafasi nzuri, akapiga mpira ambao mguu wake ukakosa shabaha.
Kakosa shabaha kabisa.
Naam. Uwezo, maarifa ya kuwahi kuweka mpira katika kimia ndo alikosa Mwashuya.
Sawa sawa.
Moja ya nafasi ambazo unaweza kusema Yanga walizipata lakini hawakuzitumia, hiyo ni ya Kaseke.
Lakini hiyo ni ya Kaseke na hiyo nafasi Kaseke ule mpira ungejaa vizuri.
Kwake Tafazwa. Tafazwa cheza naye Kenny. Kenny. Sasa Tafazwa! Cheza maridadi Rostani hatari katika lango la timu ya Yanga. Hey!
Da. Wasikilizaji, tukisema mengine.
Wakielekea mapumziko. Hey! Singida wanataka kuandika goli la kuongoza. Kama si kusimama imara kwa Ruth Rostand. Tafazwa Kutinyu katika mpira ambao ulionekana kama vile umepotea. Kutinyu Tafazwa akaachia kombora ambalo simama imara raia wa Cameroon. Ruth Rostand. Kaseke. Deus Kaseke anaangalia vizuri. Sasa ni Usengimana. Weka mpira wa chini chini pale. Inakuwa rahisi kwa Kevin Yondani.
Sasa ni Ajibu Peter Mudathiri kwa akili nyingi. Mudathiri Yahya basi. Mudathiri kijana anafahamu huyu mpira. Kwake Usengimana. Usengimana Dan anaangalia bado, weka mpira wa chini chini. Na alikuwa akicheza salama pale Vincent. Sasa Kenny Ali weka mpira ule, anazuiwa, anaambiwa hapana, umechezwa mpira na Shishimbi. Mpira umechangamka. Ingia sasa Rusheshangoga. Toka. Singida wamekianza kipindi cha pili kwa hamu kweli kweli ya kutafuta bao. Nia thabiti ya kutafuta bao. Naona shughuli ilikuwa ikiendelea pale. Kaseke akawa anang'ang'ana, anakabwa na Shishimbi, akauchukua ule mpira. Rusheshangoga. Mita 10, weka Kigi Makasi lango la timu ya Yanga. Weka mpira ule! Hapana. Si goli. Hapana. Mwamuzi amekataa. Mwamuzi anasukumwa. Akumbuke na kadi ya njano Deus Kaseke. Ulipigwa mpira ule, kona ile ikagongwa kichwa, mpira ule au kuingia ndani ya nyavu. Mpira au kuingia ndani ya nyavu. Mpira umepita nje na ukatumbukia ndani. Sasa ufungaji wa zile nyavu. Na sasa hapa kama sio kamera hivi na mwamuzi kuwa makini, inaweza kutokea tafra, na nikawa natahadharisha kwamba nyavu zimechanika, kwa hiyo ilipita nje ukatumbukia ndani ya nyavu. Hey, hey. Kongole kwa mwamuzi Emmanuel Mwandembwa kutoka Arusha kwa umakini wake, umakini wa mwamuzi. Na kamera ya Azam TV inakuonyesha kwa mara nyingine Salum Kipanga kapiga kichwa, mpira ukupita kwenye milingoti ile mitatu, ulipita nje. Angalia kwa makini mtazamaji, ni nje kabisa, nyavu zimechanika, mpira ukatumbukia ndani ya nyavu. Baadhi ya wachezaji wa Singida wakawa wanashika vichwa kwamba tumekosaje, wengine wakawa wanataka kusikia kumeshangiliwa wakafikiri kwamba ni goli. Mpira umepita nje ya mlingoti wa goli ukatumbukia nyavuni. Sasa enzi zile hakuna nyavu, shughuli inakuwa nyingine. Unarudia tena na tena ili uweze kuona vizuri. Japo mpigaji alikuwa amepiga vizuri, lakini hakulenga lango, kwa hiyo haliwezi kuwa goli. Bado 0-0 kwa Singida United akiwa amepachika magoli mawili, na ndiye aliyefunga pia goli mara ya mwisho Singida ilipofunga goli dhidi ya Azam. Makosa yamefanyika namna gani? Ni nini mwamuzi ataamua? Kadi ya njano kwa kujiangusha kwa Obrey Chirwa. Ajibu haamini. Kadi ya manjano nilitangulia kuisema, aling'ang'anya mpira inaonekana mguu wa Mudathir. Ajibu na Chirwa. Ajibu anatembea na mpira ule, utafikiri anasema kwenye mguu. Ajibu wanapeana sasa. Chirwa hatari, hatari, ananyaka maridadi na kuanguka. Shuti alikuwa kali, lakini amepata sifa vile vile. Manyika Peter Junior yuko pia Shafiki Batambuzi, unaweka ukuta wa binadamu, weka mpira ule toka nje, na wanasikitika. Kuthibitisha kukatika ni mwamuzi Emmanuel Mwandembwa. Sasa Chirwa wanalalama kwamba mpira umechezwa kwa mkono, bado Mpimakasi. Dakika 90 za pambano kati ya Singida United ya Singida na Yanga Dar es Salaam zinamalizika zikithibitishwa na mwamuzi Emmanuel Mwampembwa kutoka Arusha kwamba timu hizi zimeshindwa kufungana na goli moja lililofungwa halikuwa sawasawa, ambalo lilishangiliwa si goli hilo, na wala huwezi kuita goli. Baadhi ya watu wakifikiri goli. Na hapa ni takwimu za pambano hili: mikwaju iliyolenga lango Singida 8, Yanga 4. Mikwaju isiyolenga lango Singida 4, Yanga 3. Kona 4-2. Madhambi 18-10. Kuotea mara moja kwa Singida United, mara 4 kwa Yanga. Kadi za njano Singida 1, Yanga 1.
Hakuna kadi nyekundu kwa pande zote mbili. Kumiliki mpira Singida United asilimia 57, Yanga asilimia 43, lakini magoli ni 0-0. Hapa ni Singida, mandhari nzuri, mawe hapa, alama ya Singida unaweza kusema Singida United 0, dakika 90 zikamilika, Yanga 0. Kwa herini.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.